Tulikuwa tunapumzika kidogo, tunaingia mada yetu ya pili ambayo inasema hivi, tunatumiaje hela zetu baada ya mavuno? Yaani mnatumiaje hela zenu baada ya mavuno?
Sasa wangapi wanavuna Masai eti wanavuna?
Kabla
Wangapi wanalima eh?
Karibuni wote.
Karibia wote mnalima.
Wote. Sasa Waswahili anasemaje? Anasema kwamba kemfae mtu ya kwake kama emfae kwako ya kwako ya kwako
Kama kinanifaa mimi so lazima wewe kikufaa.
ya kwako emfae mtu ya kwake.
Cha kwake.
Alafu anasema chuma kwenye jua ukule kwa kivuli. Alafu kuna anakula kavulini.
Mchumia juani hulia kivulini.
Alafu kuna ile anasema baada ya siki ni fajara.
Faraja.
Na kunaona watu wanalima, kitu ambayo inanisumbua akili. Mtu analima kwa matatizo kwa muda mrefu, ekivuna tu anauza mazao kupata hela fasita fasita, inarudi tena kwenye ile matatizo tena mianzo. Sasa nikasema leo nikifika Mvomero niulize ya, na wote ninaona hapa asilimia kubwa analima, mnatumiaje pesa yenu baada ya mavuno?
Waulize wananchi wa huku.
Kwanza wakulima tunajisahau kitu kimoja. Mkulima, mimi niko shamba lakini naishi. Nimeenda kwa jirani kaniazima chumvi na kula, nimeenda kwa jirani kaniazima unga napika na kula. Lakini tukishavuna kwetu kuna stimu inaitwa vigodoro.
We
Hiyo nyumba itachezwa Mvomero, itanuka vigodoro mwaka mzima.
mbona hapo ni bisa bisa wote hapo?
Ah, inapigwa vigodoro Mvomero.
Jamani,
Sasa hebu jifikirie, kipindi cha kuvuna tuenda shamba, vigodoro hakuna. Amsha amsha vigodoro hakuna. Kitu kisha leta mazao ndani, amsha amsha mitaani ni kila siku, dei yote ni vigodoro, kuchesha kucha.
jamani,
Lakini kama ingekuwa tunavuna mavuno yetu yale pale, tunahifadhi kama hayo mazao, kwanza itakiwa tujijue kwa mtu anakula gunia ngapi kwa mwaka. Mimi kwa mwaka nakula gunia 5. Ah, hizo gunia 5 ziwe kama chakula. Hizo gunia 5 zifanyie mambo mengine, lakini sisi hatujui kwa mwaka nakula gunia ngapi. Nikiona chakula ndani kiko kingi, hakuna kinachonipita hapo baba.
Na wana
Basi anakula kwenye kimvuli, si ndio mambo ya kula kivuli?
baada ya ziki faraja, kujipongeza ipo bwana.
Unaona Tanzania nakubali
Swala linakuja hivi bwana, umesikia? Swala linakuja kwanza, ukulima tunaolima sisi Mvomero tunalima kwa mazoea, hilo la kwanza.
Kwa mazoea.
La pili,
ndio inalimaje ya mazoea?
kilimo cha mazoea ni kile ambacho kilimo unacholima Mungu atanipa.
Lima
Ukilima kilimo cha Mungu atanipa, hicho ndo kwanza kinachotudomeza sisi. Maana kuna kilimo wananchi cha umwagiliaji. Sasa huku kwetu hiko kilimo hakipo.
Lakini japokuwa tunalima kwa kusuasua, inasemekana baada ya hapo ukishaona watu wamevuna kile ambacho wamekilima hata kama kwa shida, unakuta vilabu sasa ndio vinajaa.
hata hela yako haija tunajipongeza
Yaani hata vilivyofungwa ndio vinajaa, kwamba
Sahihi kabisa.
na
watu hata kile kidogo, eti baba hujaongea kabisa.
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Sasa sisi wengine sio walevi. Ukisema hivyo vilabu vinajaa, sema wa baadhi yao.
Kwa asilimia nyingine watu ambao wanakunywa.
Sema baadhi yao. Ukisema wote maana tuingiza mpaka sisi tunalewa.
na hata Sadalama unasikia wanamuziki wakiitwa kutumbuiza. Kwa kuja huku Mvomero sijui wapi wapi sijui wapi Dakawa sijui wanaletwa kama makati ile ya mavuno.
Watu wamevuna.
Kwa nini makati watu wanalima wasikuje kuimba huku?
Kuwaburudisha ili wapate nguvu za kuendelea kuingia shambani.
Sasa wanaokwenda katika miziki hiyo ndio wale wale ambao kwao kulima ni mwiko.
Hawapi hawana mashamba.
Hawalimi, hawapaka rangi.
Unasikia? Lakini wewe mwenye uchungu wa kulima huwezi kwenda hela yako ukaipeleka kwenye kigodoro wala kwenye kigunia.
Kwa maana hiyo Masai.
Sana pata eti kigunia.
Kwa maana hiyo.
Kigunia tena. Eti kigodoro ama kigunia.
Mimi napinga hilo swala kusema kwamba wanaenda kwenye miziki wanafanya vibaya.
Imetoa kali mpaka ninaizingatia.
Sio kweli, kwenda kwenye miziki sio kufanya vibaya. Mtu anapovuna chakula chake, sawa, anapanga bajeti yake ndani ya katiba yake ya nyumbani kwake. Nimevuna gunia 10. Hizi gunia 10, 5 zitanifanya nile chakula mwaka mzima pasipo kutetereka. 2 nitafanya kuburudisha, kurudisha damu niliyokuwa nalima shambani kwa mkono wangu. Niende kilabuni nikapate ulanzi.
Ona kisha
Gunia hili moja, hili moja kwa ajili ya kumlipia mtoto wangu ada shuleni.
hii moja kuongeza mke.
Nadhani mnanielewa. Hii moja kwa ajili ya kufanyia mambo ya kusafisha shamba. Kwa ile swala kwenda kunywa pombe lipo ndani ya katiba yake na lipo katika orodha yake ya maisha yake.
Kwa maana hiyo wenyeji wa Mvomero, kilimo ambacho
Kuna ubaya gani kunywa pombe?
Kuongeza damu.
mnakifanya ndio kama wengi mmesema unakopa unalima shamba, si ndio? Kwa hiyo ukishavuna ukiuza unajua kwamba
Unarejesha.
Madeni.
kwa huo ndio mzunguko wenu. Eti mwenyekiti, huo ndio mzunguko wa wakulima wako huu.
Hapana, sio wote.
Sio wote bwana.
Sio wote. Mimi nataka niseme kitu kimoja tu kwamba wakulima wana shida kwa sababu serikali haijawekeza kwenye kilimo. Sasa.
Sasa hivi mtu analima eka moja. Hebu fikiria eka moja atavuna gunia ngapi? Kapata gunia 10. Ukipiga hesabu hiyo bajeti kwa mwaka mzima haitoshi kabisa.
Waswahili anasema mpango sio matumizi, na ukipata unaweza ukasema unanunua magari, alafu ukapata ukaenda kujengea kaburi ama ukanunua uzi ya kushona nguo. Kwa pamoja tuangalie hii maneno ilikuwaje kwaje kule kwa mtaa kule.
Shusha jezi baba. Tatizo nini?
Wewe sio kunifanyia hivi mimi.
Masai, kwani tatizo nini?
Mavuno ndio matatizo. Mimi nivuna mavuno. Mavuno naye ninipa mimi hela. Hela naye mke yake ninifuata mimi, mke wa watu ninifuata.
Naye kavuna.
Na mimi nikavuna.
Unavimba mwanangu.
Hamna,
Unavimba yani. Sasa hivi yani kifua yani.
Sikiza kwanza, kuna jela. Unaweza ukaenda jela ukapata mate. Haya mambo naongeleka na inaisha.
Naisha. Haya masomo yanaweza kesha kila siku.
Kwani mstaarabu tu.
Hata mimi niniuma.
Mkanauma mka mtu
Hata mimi naniuma.
Mstaarabu
Wewe mke mtu sumu. Niona. Kumbe mimi nikula sumu. Mbadala uone huruma labda naweza kukufa baadaye. Kama mimi nikula sumu, sina kufa baadaye.
Masai, Usichemshe kichwa mimi, umesikia?
Sasa mnataka uniue.
Usichemshe kichwa Masai.
Masai unamchemsha mwenzako hivyo.
Mimi nikula sumu mwenyewe.
Hapo panga hilo. Panga hilo. Panga hilo.
Wewe sikiza nikwambie, umesikia? Alafu wewe mwenyewe unamtetea huyo Masai, huyo Masai mwenyewe mtu mbaya sana kwako. Umeelewa? Huyo Masai huyo kashata ndani na mke wako.
Mke wangu mimi? Mama Kisahani.
Masai
Mimi mimi. Wewe. Wewe.
Unaona vile ambayo inakuwa inatumika, unaona matumizi ile baada ya mavuno. Haya, sasa turudi hapa kwenye basi tuendelee na mada, usisikiri ni kisa bado inaendelea.
Mimi bado niko pale pale. Tunasema sisi Tunasema sisi hatutoshelezi vyakula.
Nakuona uko hapo hapo.
Hii starehe tunaifanyaje? Kwanza tujue starehe baada ya kuvuna iwe marufuku, ndio tuangalie mambo mengine. Maana ninachozingatia mimi ni starehe. Tukishaanza kuvuna mji wa kwetu sisi unanuka.
Anaona ulanzi na
Mbona wengine wanakataa?
Ngoja niulize kitu.
Labda nichangie mimi kwa hiyo.
Hivi utaweza kwenda disco una hata 100 ya kulipia?
Kwa mfano mimi mtoto wangu anataka kuolewa wa kike, lazima na mimi niite rafiki zangu, mashehe watakuja watakula, majirani zangu watakuja watakula. Sio kama tunamaliza pesa kwa ajili ya vigodoro, kwa ajili ya sherehe. Haya yalikuwepo tangu enzi ya kina Nuhu. Tangu enzi ya kina Nuhu yalikuwepo. Hali ngumu ni kama hali ngumu, lakini ukisema kwa ajili ya vigodoro au sherehe, mimi napinga.
Najua kuna kitu moja ambayo leo nilikuwa bado inani surprise. Kwa sababu ilikuwa bado siku hiyo. Mtoto inatolewa ndani. Ikitolewa watu wanaweka kigodoro. Lakini mtu akipelekwa polisi kule kuna msikari. Kwenye kumtoa hata waweke kigodoro.
Muongo yote wenyewe tunaenda kwa sherehe zao za Wamasai tunakula nyama.
Tukutolee wewe mwizi, sisi tunachangia mambo ya kweli kama
Muongo mbona Wamasai sisi tunaenda kwa sherehe zao tunakula nyama kule, watoto wakiweka tu wa kiume manyama.
Kumtoa mbona mweke
Yaani tunakwambia mwenyekiti
ile pale umesikia rafiki ile anadumisha mila.
Masai,
Masai muongo huyo.
Ibadilike serikali Masai.
Wao wenyewe tunakula nyama kwa sherehe zao za Wamasai.
Tunauza magunia 10 unamtibia mtu mmoja. Serikali ibadilike, ipandishe viwango vya mazao.
Haya, ni sawa, sikia vizuri, niwapata vizuri sana.
Maisha ni yale yale.
Haya, tunaweza wapata. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook, toa hoja yako hapo. Unaona mada vile ambayo ni changamoto.
Moto moto.
Kwa sababu wewe uko mbali, naona alikuwa anatamani na wewe ungekuwa hapa. Basi andika hapo kwenye ukurasa wetu wa Facebook, enda Instagram, andika Minibuzz TZ, andika pale kama na wewe una hoja ya kutoa hapo mawazo, kubadilishana na sisi tu hapo kwenye Instagram. Kwa sasa hivi nikiseme tu uende, alafu Kule uwapeleke watu kule, alafu
niende wapi? haya nawapeleka kwenye bus stop tujue nini ambacho tunaenda kujadili kesho.
Habari za jioni mwana Minibuzz. Hii ni Buzz Pop. Mada yetu ya kesho inahoji, je, huduma za kifedha zinatunufaisha sote? Nikupeleke mtaani tusikie maoni ya wananchi.
Huduma za kifedha zinanufaisha watu sana.
Kwa upande fulani wananufaika, lakini so mara nyingi inakuwa ni wananufaika moja kwa moja kutokana na wale watu wanapewa mikopo, lakini wanakuwa hawawezeshwi ile mikopo yao iwafanyie, yani hawawezeshwi katika upande wa taaluma.
Yeah, of course inanufaisha kwa sababu mtu akiweka hela cash inakuwa ni rahisi sana kufanya matumizi ambayo sio mazuri, maanake anaweza aka waste money ambayo sio kama mtu ambavyo anaweza akaweka benki, kwa sababu ukiweka benki Mpaka kwenda kuifuata lazima utafikiria kwanza, natakiwa nifanye nini hii hela.
Sisi kizuri jamani cha kuambia kutoka Morogoro, tumefikia hoteli nzuri sana Masai, ambayo huwa unajidai hata ukipigiwa simu tu nimefikia Hilux, nime Hilux.
Hilux. Niko Hilux. Nime Hilux mwenyewe pale Hilux Hoteli. Kuja ukifika Morogoro ulisia tu Hilux Hoteli, ufike pale uone na wewe, sio usikie kwa sisi vile ambayo nakuambia. Basi inakuelekeza tu kama ukiwa kuwa unataka kutazama kipindi yetu kwenye mitandao ya jamii, enda YouTube andika Minibuzz Tanzania, utatazama kipindi yetu. Kwa leo mimi na Farida tukiwa Morogoro Mvomero tunamaliza kwa pamoja, nasema toa hoja.
Minibuzz